Ndugu yangu Joseph, hayo ndio maisha ninayoishi mimi na familia yangu kwa sasa. Tangu liliponikumba lile sakata la kurusha makala iliyoleta machafuko ya kisiasa na hatimaye mamia ya watu kufariki na miundombinu mingi ya serikali kuharibika, nilikimbilia huku kijijini pamoja na familia yangu.
Kiukweli bosi, ulisababisha majanga na hasara kubwa ndani ya jamii, kwani hata jeshi la polisi limekutafuta sana na tena kwa gharama. Hivi una habari kile kituo cha TV baada ya kufungwa mwaka mmoja baadaye kilitaifishwa, na pia ulimsababishia madhara makubwa ya kiafya mmiliki wa kituo kile, kwani alipatwa na ugonjwa wa kupooza na hatimaye umauti ulimkuta. Oktoba mwaka wa jana tulimzika. Apumzike kwa amani Boss Dereki.
Rushwa, rushwa, rushwa iliniziba macho mpaka nikasahau weledi na maadili ya kazi yangu ya uandishi wa habari. Da! Nilikuwa mjinga sana mimi.
Bosi Salu, mwanataaluma mahiri wa habari na pia mzalishaji mahiri wa vipindi, uliyechukua tuzo kwa weledi wa kazi yako. Kiukweli bosi wangu, uliniliza sana na bado unaendelea kuniliza, kwa sababu wewe ndio ulinikomaza mimi kwenye hii fani.
Sasa naona muda umefika wa mimi kupoteza kila kitu, kwa maana kwa maelezo yako yamenifuzidi kunifumbua macho na kujiona ni mkosefu. Sistahili kuwa hapa. Mimi ni mhalifu. Mimi ni mhalifu Josefu. Uamuzi wangu, kesho Mheshimiwa Waziri wa Afya atakapofika hapa, nitakwenda kujisalimisha kwa maafisa wa usalama.
Kaka, usifikirie maamuzi hayo unayoyafikiria, kwani familia yako inakutegemea sana. Hebu itizame familia yako kwa hali hii mlionayo leo hii. Ukisema upelekwe gerezani, familia yako, binti yako Tausi, mke wako Yatosha ambaye ni shemeji yangu, wataishije? Na pia ni lazima ukumbuke, si wote wanaofungwa gerezani basi wana hatia, na wote wanaoishi uraiani ni wema. Hivyo ni lazima ujikubali, la sivyo utajiangamiza mwenyewe kabla hujaangamiza.
Yusufu aliuzwa utumwani na nduguze, japo hakuwa mhalifu, alikuwa na karama ya kutafsiri ndoto, lakini kwa chuki na tamaa ya fedha nduguze walimuuza. Ndugu yangu, isiwe kuwa unanihadaa kwa maneno matamu, lakini ukawa unanitolea macho kama bidhaa iliyoko sokoni ili kesho uniuze.
Kaka, uko sawa kuwaza hivyo, kwani hata ingelikuwa mimi pia lazima ningewaza vivyo hivyo, ila tu labda bosi wangu nikutoe wasiwasi. Wewe ndio ulionionyesha njia katika tasnia hii ya habari. Abadan siwezi kukufanyia hayo, naomba uniamini kaka.
Tangazo kwa umma likiletwa kwenu nami Anifa Philemon Kamogi. Jeshi la polisi linaendelea kumtafuta Bwana Thomas Salu aliyekuwa mzalishaji na mtayarishaji wa vipindi vya television katika kituo cha television kilichofahamika kwa jina la Nyota TV. Akizungumza, mkuu wa jeshi hilo amesema ni miaka 7 sasa imepita tangu mwandishi huyo asababishe machafuko ya kisiasa yaliyopelekea vifo vya mamia ya watu na uharibifu wa miundombinu ya serikali.
Jeshi la polisi itatoa zawadi nono kwa yeyote atakayetoa taarifa za alipo mhalifu huyo.
Tuwahitimu tunaondoka jamaa, tuacheni tulinge. Ngolo ngolo yoyo. Ngolo ngolo yoyo. Ngolo ngolo yoyo. Ngolo ngolo yoyo. Sisi wahitimu tunaondoka jamaa.
Kama nitakuwa nakukosea heshima, naomba unisamehe, ila mimi nilikuwa na ombi.
Ndio.
Kama unavyo.
Tangazo kwa umma likiletwa kwenu nami Anifa Philemon Kamogi. Jeshi la polisi linaendelea kumtafuta Bwana Thomas Salu aliyekuwa mzalishaji na mtayarishaji wa vipindi vya televisheni katika kituo cha televisheni kilichofahamika kwa jina la Nyota TV. Akizungumza, mkuu wa jeshi hilo amesema ni miaka 7 sasa imepita tangu mwandishi huyo asababishe machafuko ya kisiasa yaliyopelekea vifo vya mamia ya watu na uharibifu wa miundombinu ya serikali. Jeshi la polisi itatoa zawadi nono kwa yeyote atakayetoa taarifa za alipo mhalifu huyo.
Jamani, sitaki kukumbuka hii habari hata kidogo.
Aisee, huyu mwandishi alisababisha maafa makubwa sana mwaka ule.
Sana, ila jamaa anajua kujificha. Yaani mpaka leo hajakamatwa au alijiua.
Labda iwe kajiua, lakini kama yuko hai, serikali ina mkono mrefu sana. Hata ipite miaka mingapi, atakuja kamatwa tu.
Ila ni kweli dola ni kitu kingine.
Binti mzuri.
Baba na mama, nimemaliza shule.
Binti yangu Tausi, hongera sana. Vipi mitihani?
Nitafaulu maksi nyingi.
Aisee,
Oh, kipenzi changu.
mke wangu, yaani nina furaha kubwa sana kwa binti yetu kumaliza elimu yake ya msingi.
Abe mume wangu. Hongera sana mwanangu.
Kwa hiyo kale kapesa kangu niliko kaweka, nataka kesho twende sehemu nzuri, tule, tunywe, tufurahi kwa ajili ya binti yetu kumaliza elimu yake ya msingi.
Wow. Tausi mama, unamsikia baba yako lakini?
Ndio mama.
Mume wangu, kiukweli umezidi kunifurahisha. Hiyo itanikumbusha enzi zile. Ila mume wangu, nakuomba sasa, kesho kwenye hiyo safari uvae nguo zako nzuri, ushevu ndevu na nywele zako, ubadilishe mwonekano wako, maana nimekumisi kukuona kwenye sura yako halisi mume wangu. Hivi unajua wewe ni handsome sana mume wangu.
Unajua na wewe ni mrembo sana mke wangu.
Basi kesho tukumbukie enzi zetu mume wangu, tuvunje kabati. Wewe mwenyewe unanijua, huwaga mimi sinaga jambo dogo.
Nimekuelewa mke wangu. Nenda kazime pasi, tuanze kujiandaa. Tausi mwanangu, umejua kutufurahisha sisi wazazi wako.